Kana Kalonzo. Tuache kukuja hapa kwa media tunapiga content ili tujulikane kwa sababu ya kutukana Kalonzo. Kalonzo ni kiongozi na Kalonzo amejitolea. Yes. Kalonzo pia amepigania hii taifa. Kalonzo amepigwa tear gas. Kalonzo amekuwa kwa hii maandamano. Ilipoanza alikuwa na baba mpaka vile iliisha. Mbona hatuna shukurani? Mbona saa hii tunakuja hapa kwa media tunaanza kumtukana Kalonzo? Wacha nikuambie, wewe unamtukana Kalonzo na hata huna nyumba hata ya nyasi. Heri Kalonzo, yeye ni mtu ako na mali. Hata sahii mwenye unatukana Kalonzo, Kalonzo akisema sahii akusaidie, hautaenda. Kalonzo akisema sahii anataka kujengea nyumba, hautaenda kujengee. Mimi nasikia uchungu sana mnaposimama kutukana Kalonzo. Kalonzo aheshimiwe. Kalonzo ni baba ya watoto na ni babu ya wajukuu. Na Kalonzo ni kiongozi katika taifa letu la Kenya. Tumeshamuona kuna wakati moja alitumwa katika taifa lingine kwenda kuleta amani. Kalonzo ni mpenda amani. Kalonzo sio mtu wa kumwaga damu. Kalonzo anaongea kama pastor. Na Kalonzo akikuwa president, tunaona hata State House itakuwa madhabahu ya kuomba. Itakuwa madhabahu ya maombi. So mimi ile kitu mimi nasema hivi, nikimalizia, tafadhali tafadhali Wakenya, tuheshimu Kalonzo, tuheshimu Baba Raila na tuheshimu na hao viongozi wengine. Hiyo ndo kitu mimi naweza sema. Na Gachagua, kama umeona unataka kutolewa, toka tu kwa upole ukiendanga.
Kama baba wa Kenya.
Umeniambia ni
Atoke na Ruto atoke.